Tumeathiriwa tusaidiane. Kwa hivyo tunapoendelea kujifunza somo hili, ni mambo mawili tutaweza kutilia maanani au matatu, na lazima tuweze kutafuta cause ya obesity. Ni nini ambacho kinasababisha mambo yanayosababisha swala la kuwa na unene zaidi, na vile vile tunaweza kumanage jinsi ya management, vile tunaweza kuondoa ile shida, jinsi ya kuondoa tutasema namna gani? Kabla tuingie swala la tatu, kwa sababu swala la tatu tutasema ni remedies ama jinsi ya kutibu ile shida. Labda tunaweza kusema management. Tunaweza kupambana na ile shida kwa njia gani na ni vitu gani tunaweza kutumia za kupunguza uzito wetu. Kwa hivyo ningetaka tufikirie tu masuala haya muhimu. Ni mambo gani ambayo huchangia sana kuleta ile shida, na tumeyataja kwa haraka sana. Ni mambo gani ambayo huchangia mtu anakuwa na uzito ambao umepita? Utaweza kutaja mambo ambayo tunayafahamu vizuri sana, si mageni, lakini ni vizuri tuweze kuiangalia, halafu ndio tuweze kuzingatia ni vipi tunaweza kabiliana ile shida kwa urahisi. Swala la kwanza linalochangia sana swala la kuwa na ni sedentary life, yaani maisha ya kukaa. Unakuwa mtu ambaye anafanya kazi za kukaa, labda ni shughuli za kompyuta, ni shughuli kama hizo ambazo hakuna kuchoka. Swala lingine ni swala la nutrition ama swala la lishe linachangia sana swala la kuwa na uzito umepita, ni irregularity in eating. Unakuta mtu anakula bila mpangilio, yaani unakula wakati kukula wakati wowote. Swala lingine ni kukosa kitu kinaitwa rest, lack of rest. Unakuwa ya kwamba unalala kuchelewa ama kukosa pumziko na kukosa kwa mfano pia usingizi wa kutosha, kukosa mazoezi, kuzoea matumizi ya kiholela ya matembe ama drugs. Kuna dawa umeandikiwa ama zingine ndio umeamua kumeza, unameza kiholela holela, pia zinaweza kuchangia. Na vile vile late suppers, kukula ukiwa umechelewa ni swala lingine ambalo huwa linachangia ule uzito kuongezeka. Na katika hapa lishe tungetaja tu kwa kutaja kuhusu fats and sugars. Swala lingine ambalo ni important pia kulitaja ni swala la animal foods, yaani tunasema labda animal products, kutumia zile animal products zinasababisha pia kuongeza uzito wa mwili. Kuna lingine na lingine ambalo singetaka tusahau, ambalo pia linaongeza uzito wetu haraka. Sijui tutaziita namna gani, kwa sababu nataka kutaja kuhusu TV, hizi internet na nini, kwa lugha moja ni media. Hapo tukitaja tunaweza taja televisions, kuna phones, Computers na zingine nyingi, hata mpaka laptops ziko hapo, eh? Zimechangia sana, na mengine mengi ambayo tutazidi kuyaona hatua kwa hatua, ambayo yanasaidia sana kuchangia katika ile hali ya mtu kupata uzito ambao umepita. Kuna jambo lingine vile vile tungeweza kulitaja pale, kwa sababu nataka tutanje kwa kutanja, halafu tuweze kuingilia kwa upana kuangalia poor ventilation. Poor ventilation pia inafanya uzito wako unazidi. Poor ventilation na stimulants. Stimulants pia iko kwenye hapo. Na jambo lingine pia katika swala la diet, nutrition, hapa ndio tutaweza kuongea kuhusu, kuna mambo mengine tutaongezea. Hebu kwanza tuangazie mambo haya kwa sababu haya yataeleweka kwa urahisi.